إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Africa TV, karibuni katika kipindi cha darsa ya Bulughul Marami, kitabu cha Al-Hafidhu Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, ambacho kimekusanya hadithi zinazozungumzia hukumu mbalimbali za hii dini yetu tukufu, dini ya Kiislamu. Leo tutaiangalia hadithi ya 17 ambayo inaendeleza mada tuliyokuwa nayo katika hadithi ya 16 kuhusiana na kuzisafisha ngozi za mizoga na kuzitumia, maana yake kutoharika baada ya kuzisafisha. Hadithi ya leo kutoka kwa sahaba Salama ibn al-Muhabbaq. Katika Bulughul Marami hadithi imekuja hivi: an Salama ibn al-Muhabbaq radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hadith kutoka kwa Salama ibn al-Muhabbaq, Mtume anasema dibaghu juludul maitati tahuruha, yani kuisafisha ngozi, kuzisafisha ngozi za mzoga ndiyo tahara yake, ndiyo usafi wake, hapo zinakuwa tahara, hazina neno. Ni hadithi ambayo ameisahihisha Ibn Hibban, sahahahu Ibn Hibban. Hadithi kwa urefu wake, tukirudi katika masadir, vitabu ambavyo Ibn Hajar amezitoa hizi hadithi, na Ibn Hajar ameamua kufanya ufupi. Wakati mwingine hadithi anaikata, anachukua sehemu ya ushahidi tu inapohusiana na ile maudhui yake. Lakini kwa kuwa sisi tunajaribu kuleta sherehe ndogo kadiri ya uwezo wetu kuhusiana na hichi kitabu, kwa tunapenda hadithi kuitaja kwa urefu wake ili ufahamu wakati mwingine sababu lurudi, sababu iliyofanya kuongelewa hayo maneno. Kwa nini Mtume aliongea hayo maneno? Kwa nini sahaba alihadithia hiyo hadithi? Baadhi ya wakati huwa kuna sababu ambayo hujulikana kitaalamu sababu lurudi. Sasa tukiangalia riwaya ya Abu Daud katika kitabu Libasi, babu uhubil maita, bas Abu Daudi amepokea hadithi an Salama ibn al-Muhabbaq anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika mjumbe wa Allah, Allah ampe rehma na amani, fi ghazwati Tabuk, katika vita vya Tabuki, Mtume ata ala baitin, alienda kwenye nyumba fulani. Fa idha qirbatun muallaqa, Mtume katika vita vya Tabuk alipofika kwenye nyumba fulani akaona kifaa cha kutunzia maji, qirba, kifaa cha kutunzia maji muallaka, kimening'inizwa juu, kimening'inizwa juu. Fasaala almaa, Mtume akaomba maji, yani naombeni maji, baada ya kuona kifaa cha kutunzia maji na taban kilikuwa kimetengenezwa kutokana na ngozi. Mtume akaomba maji. Faqalu, wale watu waliokuwa pale wakasema kumwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, innaha maita, hakika ngozi hiyo iliyotengenezewa kifaa hicho imetokana na mnyama mzoga, mnyama ambaye amekufa bila kuchinjwa, au amechinjwa kinyume cha kisheria, au si mnyama ambaye akichinjwa kuchinja kunampa uhalali wa kuliwa. Hii yote ni mizoga tu. Kwa hiyo ni mzoga. Mtume akasema dibaghuha tahuruha, kusafishwa kwa hiyo ngozi ndiyo tahara yake. Kwa kama imesafishwa ndio mkatumia kutilia maji, hamna neno, ndiyo maana yake. Pia amepokea Imam Ahmad ibn Hanbal an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha. Hizi ni riwaya tofauti tofauti za hii hadithi na ni kwa urefu wake ili upate picha nini kilitokea mpaka Mtume akaongea hayo maneno. Mama Aisha anasema suila nabiyu sallallahu alayhi wasallama an juludil maita, Mtume aliulizwa kuhusiana na ngozi za mzoga. Faqal, Mtume akasema kujibu hilo swala, dibaghuha tahuruha, kusafishwa kwake ndiyo tahara yake. Zikisafishwa zikatoka najisi na uchafu na harufu mbaya, hiyo ndiyo tahara yake hizo ngozi. Hii ni hadithi ambayo ameipokea Imam Ahmad, angalia katika Musnad Aisha, pia katika Bulughul Amani ya Albanna, kitabu Tahara, katika mlango Tathiru Ihabil Maita bidibaghi. Sasa mpenzi mtazamaji wetu, hebu tuangalie nguvu ya hii hadithi ya Salama ibn al-Muhabbaq ambayo Mtume anasema kuisafisha ngozi ya mzoga ndiyo tahara yake. Nguvu ya hii hadithi, hii hadithi ameipokea Imam Ahmad ibn Hanbal, Abu Daud, al-Imamu An-Nasai, Al-Baihaqi, Ibn Hibban, wamepokea kutoka kwa Salama ibn al-Muhabbaq. Pia hadithi kama hii imepokewa na Ad-Daruqutni kutoka kwa Ibn Abbas. Pia An-Nasai na Al-Imamu Tahawi Abu Jaafar wamepokea na Ibn Hibban kutoka kwa Mama Aisha radhiallahu anha. Yaani angalia ilivyopokewa katika njia tofauti tofauti na wapokeaji tofauti tofauti kutoka kwa masahaba tofauti tofauti, Salama bin al-Muhabbaq, Ibn Abbas, Aisha. Sasa miongoni mwa wasomi walioisahihisha ni Ibn Hibban, pia Al-Hafidhu Ibn Hajar Al-Asqalani katika At-Talkhis Al-Habir fi takhriji ahadithi Ar-Rafi'i Al-Kabir. Al-Imam Al-Manawi taban sahibu Faidh Al-Qadir amesahihisha pia Ad-Daruqutni na An-Nawawi. Hii ni kwa mujibu wa Tawdhihul Ahkam ya Al-Bassam kwamba hao wasomi wamesahihisha. Pia wanasema hii hadithi inayozungumzia kuitoharisha ngozi baada ya kuisafisha, kwamba ikisafishwa itakuwa ndo tahara yake, wanasema jaa an 14 minas sahaba, masahaba 14 wamepokea hiyo hadithi.
Kuonesha nguvu yake na usahihi wake, na ni jambo ambalo ni maarufu, Mtume aliliongea, wengi wamelisikia. Naam. Pia Ash-Sheikh Al-Albani rahimahullah ameisahihisha hiyo hadithi katika Sahihul Jami', ni hadithi ya 3360. Idhan falhadithu biidhnillahi sahih, hadithi haina neno. Na katika kipindi kilichopita tuliona riwaya ya Imam Muslim ikiongea maneno yanayofanana nayo, idha dubigha al-ihabu faqad tahur. Idhan hakuna shaka katika usahihi wa hii maudhuu nzima ya kutoharika ngozi baada ya kufanyiwa usafi. Ama huyu sahaba aliyepokea hii hadithi Salamatu ibn al-Muhabbaq, au inasomeka pia Muhabbiq, lakini Muhabbaq ndio maarufu. Al-Imamu Sanaani katika Subulu Salam amezungumza maneno mafupi sana kuhusiana na Salama ibn al-Muhabbaq. Amesema Salama ibn al-Muhabbaq sahabiyun, huyu ni sahaba, amepata ile sharaf, utukufu wa kuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yuaddu fil basariyin, anahesabika ni katika wale wakazi wa Basra, masahaba wa Basra. Na rawa anhu ibnuhu Sinan, miongoni mwa watu waliopokea hadithi kutoka kwa Salama bin al-Muhabbaq ni mwanawe ambaye anaitwa Sinanu ibn Salama ibn al-Muhabbaq. Pia walisinan aidan suhba, hata huyu Sinan ambaye ni mtoto wa Salama pia naye ana uswahaba, kwa maana naye ni sahaba wa Mtume radhiallahu anhu, anasema As-Sanaani. Tukija katika kipengele cha chambuzi za kilugha, katika kipengele cha chambuzi za kilugha, neno juludu ni jamu, na wasomi wa lugha wasema ni jamu taksir. Hii ni jamu taksir katika zile aina tatu za jamu: jamu ulmudhakkari salim kama muslimuna, jamu ulmuannathi salim kama muslimat, na jamu taksir kama jildu, julud, bait, buyut, daru, diyar, manzil, manazil wa hakadha. Sasa juludu ni jamu, umoja wake ni jild. Waljildu ghishaul jismi, ngozi ni maarufu, ni ambayo inafunika mwili, ghishaul jismi. Almaita, mzoga. Mzoga ni kitu gani? Kisheria tunaposema mzoga, alhayawanu alladhi mata hatfa anfihi, ni mnyama ambaye amekufa mwenyewe au amechinjwa kinyume na utaratibu wa kisheria. Hii ni kwa mujibu wa Tawdhihu al-Ahkam. Sasa twende mapumziko insha Allah. Tukirudi hapa tuingie ndani katika mafunzo ya hii hadithi. Shakara Allahu laka wa baraka.
إلهي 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 وخلاقي إلهي.